Karatasi zitakuwa tatu za mtihani. Utafanya insha. Insha utakuwa umeletewa insha ngapi? 4, si ndio? Na utatakana kufanya insha ngapi? 2. Insha ya kwanza itakuwa ni lazima. Unasikia? Zitakuwa insha 4, unatakana kufanya ngapi? 2. Na ya kwanza ni nini?
Lazima.
Ni lazima. Na kila insha hizo umefanya ya kwanza lazima, alafu kwa hizo tatu uchague moja, zote zitakuwa taslim, inakuja alama 40. Hiyo ni karatasi ya kwanza, inaitwa paper, inaitwa karatasi ya kwanza ya Kiswahili insha. Utafanya karatasi ya pili ambayo inaitwa ya lugha. Na karatasi hii utapata ina ufahamu, utasoma wa alama 15. Kuna ufupisho, muktasari wa ufupisho utasoma ni kama ufahamu alafu unafupisha, alama zingine 15. Kuna matumizi ya lugha alama 40. Alafu kuna isimu jamii alama 10. Yote karatasi hiyo ni alama 80. 80 ni 80. Alafu utapata kuna karatasi ya tatu. Karatasi ya tatu itakuwa na vitabu teule. Itakuwa na riwaya, tamthilia, hadithi fupi, ushairi na itakuwa na fasihi simulizi. Kwa hivyo vitabu hivi teule, riwaya, utakuwa na riwaya Nguu za Jadi. Utakuwa umeulizwa maswali pale, uchague swali moja, alama shilingi ngapi? 20. Utafanya kuna tamthilia, tamthilia Bembea ya Maisha, na kuna hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo. Utapata ushairi pale na pia utapata fasihi simulizi. Sasa hiyo fasihi simulizi ndio tunasoma sasa. Sasa hivi tunasoma fasihi kwa jumla. Na pale utapata umeuliza maswali ya fasihi, fasihi simulizi pale. Hiyo karatasi ya tatu itakuwa inaitwa karatasi ya fasihi, ni alama 80. Hiyo ya tatu ndio nasaisha KCSE. Na ni rahisi sana kupasi kwa sababu utasoma vitabu. Ndio maana tumekwambia ununue vitabu uanze kusoma mapema. Si hivi utafanya, lakini hii itakupata uzoefu wa kuelewa mambo vile yanakwenda kwenye nini? Kwenye kitabu. Sasa tukwambie tu ununue tu hivi hivi, huwezi ambia mzazi anunue kitu kama hakikusaidii. Kwanza hata hujui kusoma. Ningeleta mwanafunzi hapo kidato cha pili ungeshangaa wale nafunza. Anakusomea, huwa anasoma hata wanaambia mwalimu acha tusome leo hatujasoma, tumekaa sana tu tusome mwalimu. Wanajua kusoma kabisa. Na nyinyi mna matatizo, nyinyi upande huu wasichana na nyinyi mna matatizo kabisa, mnahitaji kufunzwa kusoma. Kwa hivyo hii karatasi ya tatu ambayo nimekwambia ni karatasi ya fasihi pia ni alama 80. Utakuwa unaelezea kitabu na huna kitabu, umeshakisoma unakikumbuka. Kwa hiyo maswali yatakuwa pale, kila swali ni alama ngapi? 20. Ndio maana sasa nakufunza fasihi kwa sababu kutakuwa na swali la 20. Naomba uchague. Hujui kuna swali ambalo litakuwa la lazima katika karatasi ile ya fasihi. Naweza kuwa ni riwaya, hadithi fupi, au ni tamthilia, au ni fasihi simulizi, au ni ushairi umeletewa pale. Kwa hivyo tusome kwanza, nilikuandikia pale fasihi.